Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hapa tuko na Mama Dangote hapa.
Yep.
Mama Dangote vipi bwana?
Hmm?
Kabisa jukuu zake. Lakini katika hili swala wewe huoni kidogo litaleta vurugu?
Yeah. Mm.
Kwa sababu kitendo cha kuonesha kwamba yeye yupo karibu sana na hawa wawili tu kwa watoto wanne inaleta changamoto.
Mm. Mm. Hapo inaleta changamoto. Na ukiangalia hawa wawili ni kama vile ndio vipenzi kweli, lakini sio mbaya, kwa sababu wanasema kwamba hata kwenye familia kuna watu ambao wanampenda sana, kuna mtu ambaye pia mimi simuelewi. Mimi kuna ndugu zangu nakuta ndugu kabisa, ndugu zangu wa damu, nikasema Mungu brother wakati simuelewagi la basi tu kwa sababu tu ni ndugu yangu fresh. Lakini kuna kusema Mungu brother, mimi hata nikimpigia tu brother, naomba nisaidie 30,000 hapo nimebanana. Sema okay, poa dogo, nimebanana, ngoja tukucheki. Lakini mwingine mcheki naomba kwa yule ambaye anakuwa anaonyesha kwamba hata kama ana pesa na kunywa huwezi ukamuelewa. Kwa mimi kama kwa upande wangu kwenye nyumbani kwetu sasa, yani kuna ndugu ambao nampenda sana, wengine wachukua tu poa tu ni ndugu sana ni fresh nini, lakini pia na Mama Dangote yuko hivyo hivyo kwamba kuna wajukuu zake ambao anawapenda sana ndo afu na ndo anawaweka kipaumbele, afu kuna wale wengine pia ambao anawapenda, sio kwamba hawapendi, anawapenda lakini kiasi. Nataka niweke hawa wa kwanza kwa sababu ndo moyo wangu nikiwaona moyo wangu unapapatika, nawapenda sana. Unaweka tena anaweka kipaumbele, lakini hawa sio kwamba anawachukia, anawapenda, sema tu kuna wanaowapenda zaidi.
Hawapendi sana.
Kwa hiyo yeye yuko sahihi kwa kufanya hivyo. Kwa kuna watu wataanza kulaumu kwa sababu kulingana na tetesi zilizopo, mambo yaliyopo, wanaongelewaga na watu wengi.
Hamisa mtoto wake Dylan kidogo kule pia Nillan wana
Wanakuwaga na wana hofu fulani hivi. Kwa hiyo yani wote watoto hao wawili Nillan pamoja na Dylan wenye majina yanayoishia nini, kuna changamoto. Dylan na Nillan. Kwa hiyo Mama Dangote wanasema kwamba mara alituma watu wakapime DNA kwa Zari, Zari akawakurupua, huyu naye huku uko umejaa. Kwa hiyo unaona sasa kumbe ambao uko hujajaa ni wawili. Na ukiangalia hawa pia hawa wawili mara nyingi sana ndo hata baba mtu unaona tu kwa yani unajua
kwa sababu unakuta mara nyingi hata baba unakuta akipiga hata simu hata sauzi. Akipiga simu sauzi. Naweza nikasema, naweza nikatoa tafasiri watu mkachukulia vibaya, lakini wacha niongee. Labda yeye anapigaga kuongea na nani?
Na Tiffah.
Na Tiffah, ila kanila nikanakuja.
Tiffah kanajitokeza. Ongea na babako. Kwa hiyo itakuwa kama mpe Nillan simu. Yaani itakuwa kama mpe simu Nillan, nataka niongee naye.
Kwa sababu yule ndo mtoto wa kiume.
Wa kiume, utakuwa mjenge yani ile. Lakini sasa wa kike anajipendekeza yani.
Alafu Tiffah ndo aonekane kama au mama anamshinikiza njoo.
Nenda kaongea na babako.
Lakini sasa hivi inaonekanaga Nillan ndo analazimishwa na mama yake kwamba njoo wana ndongo njoo.
Lakini au ongea na babako, au labda Tiffah anampenda pia babake. Tiffah anakuta ana upendo sana babake, yani anatamani muda mwingi aongee na babake, ndio maana pia hata Diamond anapata, afu unakuta ni kajanja kajanja. Unajua wazazi pia wanapenda mtoto wake awe mjanja, ni baba si unaona hiki na hiki si ni nini, alafu baba kuna hiki na hiki na hiki, yani zile sio unacheka nini, unasema ni mtoto wangu mjanja huyu. Alafu yule mwingine tu ni kumsalimia papa si ni nini, alafu anapita zake kushoto hivyo, sema sababu sina hata mzuka wa kuongea naye huyu hapa, anaga hata maneno mengi yani. Napenda Tiffah, ni Tiffah nakwambia huku nini nini, mara ununulie ndege, kama hujanunua ndege baba siji yuko kwako, mara huja. Kwa hiyo nampenda sana Tiffah kwa kweli. Kwa hiyo Diamond ujanja wa Tiffah ndo unamfanya kiasi atamani kuongea na Tiffah, lakini wote ni damu zake tunafahamu na watoto wake. Ujanja wa Tiffah ndo unampelekea baba anampenda zaidi, ndio maana anamposti. Lakini pia mtoto wa Kenya Tanasha, yani yuko verified, yani yule hanaga hata wasiwasi, yani hata kumhofia kwamba mtoto sio huyu sio wa kwetu, si ni yani hawezi hata akafanya hivyo.
Hivi hata DNA haijawahi kutumika pale.
Yani kwanza atakaye sema kwanza DNA anaweza kapiga block. Yani akienda tukua kama Dangote, huyo mtoto sio wa Diamond. Huyo ana kesi ya kujibu, anaweza kapewa hata mahakamani. Sio mtoto wa nani? Ulimzaa wewe. Ya, kwa sababu yule asimu unaona kwamba yani asi kashahama kwa Diamond anafana likadomomo. Yani mle mle tu. Hata amehama sio anafana kwa Shamte, yani mle mle tu. Yani asivi unaona ni asha, yani yule Zari International hanaga hata wasiwasi kumhofia.
Hivi Tiffah alipigwa DNA.
Tiffah hamna. Wema ndo alianzaga hizo skendo kwamba oh, mtoto mwenyewe sio wa kwake, si nini afanani wala sio mzuri. Kwa kaanza ile tesa kwamba akapime DNA. Wema huyo ndo alianzaga kipindi hicho kwa sababu
Hivi maana yeye kwani ilikuwa hivyo au hasira tu eti nini?
ndoto zake. Yani Diamond unajua kwamba amepata katoto ka kike, afu mimi nimekaa naye nilikuwa nimeshafikia mpaka hatua hii, Ya kuvishwa pete, lakini alikuwa na sisi tupo kama 20, wengine vingasi wakubwa na wahonga.
Kwa ilikuwa ni mapenzi.
Kwa hapo Wema lilia, oh, Diamond alilia sana, oh mapenzi alimfanya kama mtoto nilie vibaya. Nyimbo zote za nyuma kule kwa anamwimbia Wema tu. Hakuna nyimbo kwa anamwimbiaga si nani. Kwa ni Wema tu. Akiingia studio, ninataka kesho twende nikupeleke nyumbani.
Twendeni
Yaani zile nyimbo zote ukiangalia, moyo wangu.
tizi kwetu Mbagala.
Moyo wangu ni Wema, kesho Wema nani? Mama we, mama Sepetu, mama, mama, mama Kidoti. Hapo ni mpaka na Kidoti hapo kweli. Kidoti huyu.
Ni mpaka hivyo.
Mama Kidoti, mama, mama yangu nyumbani.
Kwa ndio wachanganya watu wawili.
Changanya yote pale kwa ni hatari. Tamaa kijana ameanza zamani, maana zali muache. Yaani hataki kuulizika mimi na mtu mmoja tu akasema fresh, maisha endelee.
Mimi si Muislamu.
Piga wakati mmoja tu wote, yani tuende hata mama, mama Kidoti, mama.
Mama Sepetu mama.
Mama yangu nyumbani. Cha Mondi kwa ni moto. Lakini ndio hivyo bana. Kwa hiyo Mama Dangote ameonyesha amewamisi na anawatakia Valentine Day.
Valentine happy manake hawa ndo vipenzi vyake.
Ndio ya Mama Dangote.
Yaani kama ulikuwa ufahamu, hawa ndo vipenzi vya Mama Dangote.
Yaani ndio wameshikilia roho ya Mama Dangote. Tunamzungumzia hapa jamani NJ.
Inapoonekana manake sasa. Labda pia wanaamini katika rangi. Huwezi jua, mbona unapenda watoto weusi tu? Mama Kidoti mama.
Kwa amna bana.
Wale weupe mama Kidoti mama.
Kwani nila ni mweupe sana? Mbona sio kawaida tuna kenyewe.
Wewe kale ka white.
Mle mle tu. Mweupe ni moja tu. Toto ya Hamisa, ile toto ni nzuri hatari. Ile mbegu ni yani bonge la HB hapo inakuja kuwa na hela kinyama kuliko watoto wote wa Diamond. Yaani yule ndo atakuja kuwa tajiri. Tajiri wa mapesa. Yule hamtaamini, hamtaamini watu.
Kwa sababu mama yake atampa mambinu ya mabiashara ya maduka. Hey.
Dogo tu yani kwanza yule dogo na wakati uko smart.
Itakuwa kama Fred Vunjabei.
Kale dogo anaweza kaja kuwa hata ni mvumbuzi mkubwa wa sayansi hapa duniani. Akaanza kulipwa pesa. Dogo wa simu unakuta hata akaunti yake inasoma hata milioni 100. Karibu tu pale hivi kadogo. Naogopa sana.
Sasa kamuuliza Hamisa hana milioni 50.
Mtoto si babake si anaweka hela mle kila mwezi kulingana na mahakama inavyosema, na unakuta zile pesa ziko kwenye fixed account. Kwa kila siku inazaa, kila mwaka inazaa, kuja kufikisha miaka 20 pesa yake utakubali. Umejuaje? Ni hatari sana. Kwa hiyo amewatakia happy birthday tena. Happy Valentine
Yeah.
Tiffah pamoja na NJ, mtoto wa Hamisa, mtoto wa Tanasha Donna Oketch.
Asifanye hivyo lakini, asifanye hivyo lakini.
Angeposti wote tu, wote wanne, akisema kama na ujuku zangu na wapenda hata na waisi makachanganya pale nini, kubalance ni story, lakini ndio hivyo.
Angepost wote.
Sisi hatutaki kumuingilia maisha yake jamani.
Maamuzi.
Maisha yake hayo. Ndio maana
Ukimuuliza hapo utashangaa pia wewe unazijua damu za Diamond.
unajua damu za Diamond ndio nataka niongee dunia isimame.
Huko kijijini huko Kigoma ndani ndani huko unakuja kusema ati post wa kina Nila.
Akiongea dunia ikasimama mtafanyeje sasa? Inabidi mpunguze makasiriko.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.